Hili lijimama baada ya kuiba election likaapishwa, ladies and gentlemen, na likafungulia internet baada ya siku 5 guys. Sasa hivi tumeweza sasa kupata video kamili ama video safi zikionyesha jinsi ambavyo polisi walikuwa wanaua Watanzania guys. Polisi waliua Watanzania zaidi ya 3,000 ladies and gentlemen, wakiwemo footballers 7.
We've got some quite disturbing news coming in from Tanzania, and actually fresh protest may hit the waves in Tanzania again. Why? Because Tanzanians are now realizing 7 footballers from Tanzania had been killed during the Tanzanian massacre.
Fungeni maduka yenu kabisa, tunapita ambush, tunakuja kama maninja.
Hatukopeshi, hatuchelewi, tushakiwasha huko,
Tukukute sasa umefungua kisupermarket chako, tukukute umefungua kiduka, tuko kazini tunakupambania usipigwe kodi na TRA kubwa, kodi zisizoeleweka.
tushakiwasha, tushakiwasha, tushakiwasha huko wewe.
Tukukute umefungua kiduka chako na kitambi lako libaya libaya hivi kama kiulimi cha tai, tukukute.
Hela zetu hizi mekaa nazo kizembe hapa.
Wewe tusifike mahali hata siku tukitoka tu, yani hata sisi kwa wananchi tuhamasishane, hata viboko vitembee, mtaandamana mmejipisha mkono.
Oa, tushakiwasha huko, tushakiwasha huko.
Yaani wanaume tumetoka kupambania nchi, alafu tukukute umekaa unatafuna vichips, unatafuna eti viuno vya kuku.
Sasa kama umekalisha makalio yako nyumbani, ngoja tunakupata huko, tunakupata huko.
Tumeni kopakopa aisee, live itashuka hii.
Yaani wewe kama umekalisha makalio nyumbani, tunakuja huko huko, tunakuja kukiwasha.
Jamani, gongeni gongeni hapo twende, makopa kopa ya kutosha.
Oa, oa, shaya timba.
Tutoke wanaume tukukute mwanaume mwenzetu umekaa unatafuna.
Imagine hili li mwanamke guys, wacha nikuambie, li mwanamke guys linatumia dini kumaliza watu. Wacha nikuambie, Watanzania sasa hivi wana regret ni kwa nini walikubali kuchaguanga Magufuli. Ladies and gentlemen, imagine hili li mwanamke guys halina huruma hata kidogo kwa Watanzania. Imagine hili li mwanamke guys limegombea uraisi bila mpinzani. Imagine uchaguzi haikufanyika, lakini hili li mwanamke ladies and gentlemen lilisema lilishinda na landslide. Landslide ambayo hata hatuoni hata evidence jinsi ambavyo kura zilipigwa. Hatujaona media wowote kwa vituo vya polisi ama vituo vya kupigia kura wakionyesha jinsi ambavyo raia walikuja kupiga kura, isipokuwa ile station yenye huyu mwanamke alipigia kura. Ladies and gentlemen, hili li mwanamke kusema tu ukweli, sio kwa ubaya, hili li mwanamke liko na haja na uongozi. Sasa hivi guys, sasa hivi tumeweza kuona sasa Watanzania wameanza kurelease video mpya sasa zenye zinaonyesha jinsi ambavyo Tanzania imechomeka, Tanzania imechomeka, imeisha. Lakini hili li mwanamke halina haja na kuona ama na alitaki kujua. Hili li mwanamke lina enjoy hiyo security, lina enjoy hiyo vyo vyenye linabebwa bebwa. Hili li mwanamke, wacha nikuambie, kuua si shida. Muislamu kuua, wacha nikuambie, mahali shababu kuua si shida. Sasa hivi wale Waislamu wako Kenya, hao ndio sasa hivi ladies and gentlemen wana feel ile uchungu yenye Watanzania wanapitia, lakini wale Waislamu wenye wako Tanzania hawafili chochote, wanafurahia. Ukienda kwa comment section, wacha nikuambie, ukiongea vibaya kwa Samia Suluhu wanakutusi matusi mazito sana. Hawa watu wako na matusi makubwa sana, hadi viongozi wa dini ya Kiislamu ladies and gentlemen walionekana kwa BBC wakisema ya kwamba wameunga Samia mkono hata baada ya kuua watu wengi namna hiyo. Hakuna mtu mwenye na ambaye ameweza kukashifu mauaji ya Watanzania. Unaona?
Tulichodhulumiwa ndugu zangu ni fanicha. Nyumba yetu tumebaki nayo. Madam tuko pamoja, madam tuko Wazanzibari wote tuko kitu kimoja. Aliyedhulumu itamsumbua tu. Kwa nini sisi tuliodhulumiwa tusumbuke? Kwa nini sisi tuliodhulumiwa tuwe na hofu? Kwa nini sisi tuliodhulumiwa tuwe na wasiwasi? Sisi ni wakutembea kwa amani. Sisi tutembee kwa amani, tuwaache hawa wahangaike.
Waache wateseke.
Wanasema usijali mama, hata kama wametuchomea magari, hata kama wametuchomea vitu, tutanunua vingine. Ladies and gentlemen, imagine hao ni viongozi wa kidini ya Kiislamu. Guys, hii ni dini ama hii ni cult? Hii ni dini gani hii guys? Hii ni dini gani? Hii ni dini gani? Imagine dunia mzima hawajawahi ona mtu mwenye anagombea urais peke yake na pia vile vile anaiba. Imagine. Sasa hivi as we speak guys, kabla niwawekee hizo video mpya mpya zenye na ambazo sasa hivi zimeweza kutoka zikionyesha jinsi ambavyo Tanzania inaisha, kwanza ningependa kwanza niweze kuwaambia ya kwamba kuna huyu msichana dereva, huyu msichana kwa jina Tina Babe ama Tina Baby TZ. Huyu Tina Baby TZ, ladies and gentlemen, alikuwa dereva wa malori hizi matrela za kubeba mafuta. Huyu msichana wakati maandamano zilianza walikuwa safarini. Imagine, polisi inasemekana walimiminia watu marisasi mpaka marisasi zikaingia mpaka ndani ya hiyo trailer na zikaua huyo msichana guys. Huyu msichana guys, wengi mnamjua, alianza kama mechanic wa trailers na akafikanga mahali one of the drivers akaamua kumchukua akamtoa kwa hiyo kazi akamfanya tandiboi na kisha baadaye akafanywa dereva. So you can imagine ladies and gentlemen, huyo msichana amekufa kwa sababu tu ya hili lijimwanamke guys, hili lijimwanamke la ambalo linajiita Samia Suluhu, limwanamke ambalo wacha nikuambie halitaki kusikia lolote wala kuambilika. Hili limwanamke linakuwa controlled na nchi ya Dubai. Nchi ya Dubai, wacha nikuambie, wanatoa madhahabu kwa hiyo nchi ladies and gentlemen. Hilo nchi la Uarabuni lishapatia huyu mwanamke shamba huko Dubai. Anaiba pesa akitengeneza manyumba huko. Siku moja wakati atachoka na hiyo uongozi, yeye ataenda na afanywe citizen wa Dubai. Lakini sasa hivi Dubai pamoja na nchi zingine za Kiarabu guys, zimefanya Tanzania kuwa shamba lao ama bedroom lao. So you can imagine ile investment, zile manyumba na mahoteli wamejenga huko Zanzibar, walikuwa wana imagine ati sasa ati Suluhu ati atatoka kwa madaraka, wanaona mali zao zitapotelea. Ikabidi tu waambie mwanamke, we enda nalo my friend, usijali na pesa, pesa tutakupatia, tutakumwagia pesa, usijali. So let me tell you guys, ni uchungu sana, ni uchungu sana hata kwa mzazi. Watanzania wameuoniwa, wameuoniwa. Msijaribu kupost mavideo, lakini wacha nikwambie, kama haujawahi poteza mtu wako ama rafiki yako, ladies and gentlemen, you will not understand. Watu wanapotea, wanazidi kupotea, watu wanakuwa kidnapped, na pia vile vile watu wanazidi kupost mavideo, kwa sababu kumbuka, hai make sense ukose kupost mavideo na ili hali kuna video zako kwa mtandao ukitukana ilo liji mwanamke, my friend, wanamuita sijui mikundu za mama yako, sijui nini, sijui kumama, maneno mazito mazito. Sasa nikuulize, wakati internet ilifungwa na kuna video ulikuwa umepost ama ulikuwa umerekodi na ulikuwa umepost, sasa hiyo umefungulia, utakosaje kuzipost na ili hali already hata umeonekana dunia mzima ukitukana huyo president? Si utakujiwa tu bado. So ni uchungu sana guys, ni uchungu sana. Watanzania wengi wameuliwa, Watanzania wameuliwa, kuuliwa inasemekana wengine hata baada ya kuuliwa na wakachukuliwa haijulikani wameenda wapi. Inasemekana wamepelekwa mahali wamechomwa, ndio ili kuficha evidence. Media, ladies and gentlemen, zimebaniwa. Al Jazeera imebaniwa huko Tanzania kwa sababu ilionyesha jinsi ambavyo serikali ya Tanzania iliua Watanzania wengi. Guys, ni uchungu sana. Watu wanaumia bwana, watu wanaumia huku nje. Wakenya walidhani ya kwamba Watanzania ni wajinga, lakini Watanzania walipruvia Wakenya ya kwamba wao wakwangi wajinga, ni vile walikuwa wanapenda tu amani, unaona? Sasa hilo li mwanamke, let me tell you, likatekia advantage. Imagine, likatekia advantage. Hili li mwanamke linanyanyasa Watanzania, ni uchungu. Yaani guys, nikiimagine vile hilo li mwanamke linafanyia Watanzania, inaumiza sana. Alafu unaona AU AU president, wacha nikuambie, pia yeye inasemekana ni Muislamu. Imagine the reason why Africa iliamua kuweka hii AU ni kwa sababu ya vitu kama hizi. Kwa sababu AU itakuwa neutral wakati president anakosea. AU sasa ndio inafaa sasa ina deal na yeye, kwa sababu AU president ni bigger than president wa nchi yoyote barani Afrika. Lakini wapi? Muislamu inasemekana tu ni Muislamu, ladies and gentlemen. Yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kucongratulate Samia Suluhu. Huyo mtu, my friend, amejiweka mahali pabaya sana. Yaani hiyo AU inasemekana ni corrupt hata kushinda hata nchi zenyewe. Hata hawa watu wenye wameuliwa, ladies and gentlemen, hao kwao sio kitu. Unaona? Huyu ndio mtu alikuwa anafaa kusema ya kwamba hakuna vile mimi kama AU president nitakubali wewe president wa Tanzania urun election bila mgombea wako. Siwezi nikakubali. Siwezi nikakubali media wafungiwe kupeperusha news. Hiyo sio incredible election. This is the reason why tuliform hii kitu, ndio ili tuweze kusaidia oppositions wenye na ambao wananyanyaswa na wale president wenye wamekalia kiti. Kwa sababu my friend, tukisema tutampe na election, tutanyima hadi hawa wagombea wengine wenye wanataka kung'oa hawa viongozi wenye wako kwa madaraka. So that's why hii kitu iliwekwa ndio ili iweze kusolve shida za Afrika. Lakini wapi? Hilo liji mwanamke, hilo liji mama, guys, ni uchungu sana. Hilo liji mwanamke limeweza kunisinya, limesinya watu wengi sana. Limesinya watu wengi sana. Lakini viongozi wa kidini ya Kiislamu, wacha nikwambie, in Tanzania hao tu ndio wamependezwa na vile Mama Samia amefanya, kwa sababu katika dini yao kuua inakubaliwa. Watu wanasema Jackson, usiongee hivyo, wacha kuingiza mambo ya dini. My friend, my friend, wewe ushawahi kuona wapi president akifanya vile mwanamke amefanya dunia mzima? Ushaiona wapi mtu anarun election peke yake bila opposition? Hiyo ni election gani? Hiyo ni election gani? Huyo ni mtu tu angesema tu kwa sababu hatuna mtu mwenye tunarun na yeye, wacha tuendelee kukaa kwa kiti tukingojanga ile siku kutajitokeza mtu wa kutaka kurun na mimi, lakini for now kwa sababu hatuna, wacha tu niendelee. Lakini wewe unapanga election usiku wa manane, mnakesha mkimark ballots nini nini, na hata zile ballot zote mlimark zilichomwa. Sasa hii landslide ilitoka wapi? So Wakenya nyinyi wenye mnasikiliza na nyinyi watu wenye ambao bado mna believe na hiki kidini, shauri yenu. Hii dini wacha nikwambie, kule ilitoka ndiko inafanya kazi. Nchi za Waarabu huko ndio wanaenjoy hii kitu sababu ni yao, unanielewa? Ni yao. Wafanyakazi wakati wanatoka hizi nchi za Afrika wanaenda kuwafanyia kazi, wanaenda kuwafanyia kama slaves. Hapo iko sawa. Lakini nyinyi mumechagua kiongozi mwenye na ambaye anasoma hiyo Kuruhani. Kuruhani inaongea maneno mabaya mabaya kuhusu Wakristo, alafu nyinyi mnamchagua mtu kama huyo kiongozi mkiexpect ya kwamba atawaheshimu. Magufuli wakati alikuwa kiongozi, wakati wa mama maskini walikuwa wanaanza kushout wakisema wanataka kuambia Magufuli kitu, Magufuli alikuwa anawaita, anawauliza, mama, patia mama mic, ni nini mbaya? Mama anasema shida zake na Magufuli anazitatua hapo hapo. Huyo ndio kiongozi. Lakini huyu mwenye hako, wale wa mama wenye ambao walinyang'anywa mashamba wakati wa Magufuli, Magufuli akasema warudishiwe mashamba zao. Wakati Magufuli alikufa, zile mashamba wenye walikuwa wamenyang'anyanga hao wa mama walirudi wakazichukua tena na wakaamua kusupport huyu mama asiwahi toka kwa hiyo kiti, ndio ili waendelee kumiliki hizo mashamba na hizo maardhi. Ladies and gentlemen, ni uchungu sana, ni uchungu hata kwa mzazi, ni uchungu hata kwa mzazi. Ni uchungu, inauma. Huyu mwanamke mtu yote tu akiamka aanze akae ni kama anataka kusema kitu, unasikianga tu, security, mshughulikieni huyo, finya kabisa, toa nje yeye, finya kabisa. Huyu ni mwanamke ama huyu ni nani? Huyu mwanamke ni mnyama. Sijawahi ona mwanamke kama huyo.
Oya wanangu, kuna video hapa.
Tunaona jamaa risasi zimepita kwenye geti. Jamaa watu alikuwa ndani ametulia, hana shida, akapigwa risasi kafa. Unaona vitobo hivyo kwenye geti. Hali sio nzuri, hali sio nzuri. Hali sio nzuri jamani. Najua kwamba kuna matangazo yalitolewa kwamba Tanzania wote kaeni ndani na kila kitu. Sasa mtu amekaa ndani na bado amekufa. Hali sio nzuri jamani. Hali sio nzuri na watu wabidi waseme. Mimi sichochei mauaji, sichochei ugomvi wala nini, lakini kuna vitu kama hivi ambavyo sawa. Hali sio nzuri. Kuna watu kama wamekufa. Hali sio nzuri kwa kweli. Mtu watu amekaa zake ndani, amekosa kwenye kuandamana wala nini, lakini bado kapigwa vitu. Risasi zimepita kabisa kwenye geti zile unaziona. Mambo yanatisha isa.
So guys, mimi sitaki kuongea mengi, nataka tu niwawachie hizi mavideo tu tuzione polepole mpaka mwisho, tuone jinsi ambavyo mauaji yalitekelezwa na maaskari wenye na ambao walikuwa ina mission ya kuua Watanzania. Inasemekana walitoka Uganda, lakini hatujui, lakini wale watu jinsi ambavyo wanapiga Watanzania marisasi. Ayayayayayaya. Huyo kiongozi hata wakati amekalia hiyo kiti sijui mahali penye hako anafeel aje. Lakini as long as tu ni Muislamu, ladies and gentlemen, hawezi feel chochote. Na nyinyi wenye ambao mnadhani ati ya kwamba ati oh, si Waislamu wote wabaya, nyinyi wacha nikwambie, nyinyi wacha nikwambie, wewe mwenye unasema ati wewe uko kwa hiyo dini hata hujui hata chenye ni nini uko huko, hujasoma hii kitu uelewe hii kitu inasema nini. Wanakusomeanga tu ile place mzuri, lakini ukiingia tu deep ya hiyo kitu, hiyo kitu ni noma. Hakuna vile unaweza penda Mkristo ukiwa Muislamu, au hakuna haje. Unafaa kumpenda kama wewe ni bosi wake, lakini wewe ati umpende tu hivyo hivyo tu hivyo aje hivyo, ati mkae naye hapo hivyo ati akuongoze aje, iwezekani. Lazima kila wakati akuange chini yako. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen, inauma hata kwa mzazi, inauma sana.
Mama Samia Suluhu amejua kuwaadhibu wa Tanzania kwa kuwanyima internet connection for 3 to 4 days. Goddammit. Kuna Watanzania wamekufa, sio kwa kupigwa risasi, wamekufa kwa panic attack, kwamba hawana uwezo wa kuscroll kuangalia matako na umbea. Kuna wengine walikuwa hali mahututi, pressure imepanda, sijui kisukari, akijifunika shuka anahisi joto, akijifunua shuka anahisi baridi. Intaneti kurudi sasa hivi ndo wameanza kupata nafuu. Kuna Watanzania sasa hivi wameachiliwa intaneti, kitu cha kwanza kuposti ni matako na umbea, sio kinachoendelea Tanzania. Mama Samia alivyoweza Watanzania kuwanyima internet connection. Maisha. Yaani kuna watu wanapenda sana umbea na kuposti matako na challenge. Wamekaa siku tatu nne, mwanangu, hakuna intaneti, inabidi uangalie video ambazo zipo kwenye gallery ya kwako. Kama una CD za tamthilia zile na DVD ile sijui kuchomeka sijui CD ile ukaangalia. Mwanangu ulikuwa unakaa unaanza kuangaliana na wenzako. Watanzania watu warudia tena walichokifanya kwa sababu tu ya kuzimwa internet. Yaani mtu hata shida sio mawasiliano na ndugu kuwajulia hali marafiki. Internet ili aendelee kuishi maisha yake aliyoyazoea ya kila siku ya kuscroll hivi, kuangalia angalia maisha ya watu, ushubwada, matako, challenge. Basi Mungu ibariki Tanzania.
Je, umewahi kujiuliza kwa nini bendera ya Tanzania haina rangi nyekundu? Hii ni kwa sababu waasisi wa taifa hili akiwemo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hawakupigania uhuru kwa kumwaga damu. Waliuza hoja kwa wakoloni mpaka wakoloni wakakubali kutupa uhuru. Ndiyo tulipata uhuru na Tanzania tukawa tunatawaliwa na chama kimoja kilikuwa kinaitwa TANU, na chama hicho TANU, wakati kikiitwa TANU, ndipo kilipokuwa na chama kingine cha nchi nyingine iliyokuwa inaitwa Zanzibar. TANU na Afro Shirazi Party wakakubaliana kuunganisha nchi hizi ziwe nchi moja, yaani Zanzibar na Tanganyika ikawa nchi moja. Wakati huo Nyerere ndiye alikuwa rais wa Tanganyika na rais wa Zanzibar wakati huo alikuwa Karume. Kwa hiyo makubaliano yao ndiyo yaliyozaa Tanzania, ambayo ndio hii ambayo tuko ndani yake, na ndio hii ambayo bendera yake haikuwa na rangi nyekundu. Lakini tuliona Zanzibar wakati Wazanzibari walipopinga muungano, nini kilifanyika? Jeshi, polisi walitumia nguvu zote kuwaua Wazanzibari, kwa sababu ndani ya muungano kuna kipengee, sijui walikubaliana na nani, kwamba eti muungano unatakiwa ulindwe kwa nguvu zote. Sasa kwa nini unalindwa kwa nguvu zote wakati Nyerere na Karume walipoongea, na ni vyama viwili tu vya kisiasa, TANU na Afro Shirazi, wananchi hatukupewa nafasi ya kutoa maoni yetu kwamba tungetaka muungano wa namna gani. Sasa dunia imeenda, imefika mahali tulipofika. Watanganyika nao sasa, kipindi hiki cha uchaguzi wa Mama Samia, Watanganyika nao walikuwa wanadai haki yao. Kwa nini Mama Samia ambaye ni raia wa Zanzibar aje awe rais Tanganyika wakati mwananchi wa Tanganyika hawezi kuwa rais kule Zanzibar? Sasa maswali hayo na mengine ndiyo yaliyopelekea vyama vya upinzani sasa hivi vile ambavyo katiba imeturuhusu tuwe navyo vikahoji kwamba jamani, turekebishe sheria za uchaguzi na katiba tuirekebishe, ili ndani ya katiba kuwe na kipengee kinachosema uchaguzi ukiwa tata, vyama viruhusiwe kwenda mahakamani kupinga uchaguzi. Katiba tulionayo haisemi hivyo. Sasa jamani, ni dhambi kwa Watanzania wa kizazi hiki, karne hii ya sayansi na teknolojia, kuambiwa kwamba tulinde muungano kwa nguvu zote. Na Samia rais wa Zanzibar sasa, yani raia wa Zanzibar, na yeye anasema kama Wazanzibari walipopinga muungano walikutana na nguvu ya dola wakauawa wengi, na mimi nitalipiza huku Tanganyika watakapoanza chokochoko za kupinga muungano, na mimi nitawaua niwezavyo. Sasa tayari jamani, si mnaona mmeshaipaka hiyo bendera yetu damu? Nyerere muasisi wa taifa hili aliyetufundisha kupingana kwa hoja bila kupigana, akifufuka leo akute Watanzania vyama vya upinzani vinadai zaidi ya 700 wameshauawa, na wengine wanafuatwa ndani kwenye manyumba yao, wanatolewa nje, wanauawa. Tumefikaje hapo Tanzania? Nyerere akifufuka leo akute Tanzania yetu tunauana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu za kisiasa, si atasema wacha nirudi nikapumzike, niwaache hawa wajinga waendelee kuuana kwa sababu za kisiasa ambazo zingeweza kumalizika tu kwa watu kukaa mezani na kujadiliana kwa hoja bila kupigana. Kwani Mama Samia anaogopa nini kurekebisha sheria za uchaguzi? Mama Samia anaogopa nini kubadilisha katiba mpya, tupate katiba mpya Tanzania yenye mawazo ya Watanzania tunavyotaka kuongozwa, sio tunavyotaka kutawaliwa. Katiba ikiwa na mawazo yetu sisi wananchi, ina maana sisi ndio tutawaambia viongozi jinsi wanavyopaswa kutuongoza. Sasa hivi serikali ndio inaogopewa na wananchi, wakati ukweli ni kwamba mwajiri wa serikali na viongozi wake ni sisi wananchi. Tunawaajiri kwa njia ya kura.
Na ili kura iwe ndiyo chombo cha kuwaajiri nyinyi kazini, lazima sisi wananchi tupate nafasi ya kuwasikiliza wagombea wote, ili baada ya kuwasikiliza tujue tutamwajiri nani na nani tutamfuta kazi kwa njia ya kura. Sasa mkikandamiza kwamba anayeruhusiwa kujitangaza ni Mama Samia peke yake, huo uchaguzi hauwezi kuwa huru, of course. Hata kama ameapishwa. Ndiyo, ameapishwa ili aongoze nani sasa? Si ni wananchi? Hawa mnaowaua ndio mtawaongoza? Hawa mnaoamuru polisi wawaue, wawatoe nyumbani wawaue, mtawaongoza vipi? Na hata tumeona wananchi ambao Watanzania ambao hawajawahi kuiba mali ya mtu wanaenda kwenye kituo cha kuuza mitungi ya gasi, wanavunja, wanachukua gasi. Ni wizi, yes, lakini wanatembea nazo barabarani tena kwa ustaarabu. Kwa nini Watanzania wamefika hapo? Ni kwa sababu wanajua hiyo gasi ni yetu Watanzania. Sisi Tanzania tuna bahati sasa, tunazalisha gasi, tunapata gasi ndani ya nchi yetu. Watanzania wanajiuliza, je, kama tuna gasi, kwa nini serikali isiweke mabomba ya kupeleka gasi majumbani kwetu na Watanzania tupate gasi hiyo kwa bei rahisi? Wanasiasa hawataki hilo litendeke. Wanafanya nini? Wanachukua ile gasi, wanaanza makampuni yao ya gasi, wanaiuza gasi Tanzania na nchi za nje kwa bei ya juu, na Mtanzania ambaye ndiye nchi yake inatoa gasi, kujaza mtungi wa gasi ni ghali kuliko nchi ambazo hazina gasi. Kwa hiyo ukiona wananchi wanachukua gasi wanatembea nayo, mimi kama mchungaji siwezi kusema, maana naona ni wizi, lakini ni wizi kama sheria ziko sawa. Kama sheria haziko sawa, ina maana ni mwenye nguvu mpishe. Na kama mwananchi ameweza kuvunja pale akachukua yale mamitungi akatembea nayo, sasa mimi sijui nitasemaje. Sio vizuri kuharibu miundombinu. Niliwaambia vijana kuandamana, kudai haki zetu, tusiharibu miundombinu, maana miundombinu hiyo tutaihitaji. Na pia tusiharibu mali za wale waliotuibia wakaanzisha mabasi, makampuni ya mabasi, mamitungi ya gasi na nini na makampuni ya kuuza gasi. Tusiharibu vitu kama hivyo, maana tunavihitaji. Tuvitumie kama viongozi, watarudiwa na akili zao, waanze kutuongoza kwa haki. Lakini kama mnatuburuza, mnasema tuna jeshi, tuna polisi, tutatumia nguvu zote kulinda muungano kwa nguvu zote. Kwa nini ulindwe kwa nguvu zote? Ni kuonyesha una kasoro ambazo hamtaki zirekebishwe. Na ili turekebishe kasoro hizo za muungano na kasoro za sheria za uchaguzi, lazima serikali ikubali kuwasikiliza wananchi. Sisi mtusikilize, sisi ndio waajiri wenu. Na kama nyinyi mnamuua mwajiri, mnajiajiri wenyewe, mtaongoza nani? Ndio maswali ninayomuuliza Mama Samia. Ukisema tulinde amani na nyinyi hamtusikilizi sisi waajiri wenu, hamtupi nafasi ya kuwaajiri, mnajiajiri wenyewe ili mfanye nini? Muendelee kuibia nchi yetu? Muendelee kuchukua pesa zetu alafu mzitumie kubandika mabango nchi nzima? Ndio mnayotaka hayo? Ni vigumu, haiwezekani kwenye kizazi hiki, itakuwa ngumu sana kwenu kuongoza. Ni Mchungaji Faustin Munishi.